Sisi mkoa wa Mara tunapongeza viongozi wote waliochaguliwa na mabaraza, tukitambua Mheshimiwa Angela pia ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Amechaguliwa na baraza la wanawake, tunakupongeza sana. Lakini pia Chadema mkoa wa Mara tulibahatika kupata binti hapa anaitwa Esther Nyabulili, amechaguliwa kuwa mjumbe wa baraza kuu. Ni mneki sasa yule wa chama. Kwa hiyo kiitifaki anatakiwa akiwa hapa tujue hilo. Kwa sababu amepigiwa kura na wajumbe wa mkutano mkuu wa baraza la wanawake. Vijana. Tunashukuru sana kwa baraza la wanawake na baraza la vijana kutupatia wajumbe. Wazee ndio walitunyima wajumbe nafikiri mkoa wa Mara. Lakini pia niwapongeze wajumbe wa mkutano mkuu taifa kwa dhati kabisa ya moyo wangu kwa kumchagua Mheshimiwa John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa. Kwangu mimi binafsi ni hatua ya kutokuonesha kwamba tunaweza kuishi maisha ya kufikirika kuliko maisha ya ukweli yale Mungu anayotupeleka. Na sisi tumelipokea hili kwa mikono miwili kabisa, na kwa kweli sisi wengine ndio tulikuwa makampena. Kwa hiyo tunashukuru, na kwa sababu uchaguzi umeisha, sasa ni stronger, stronger. CCM hawajawahi kufanya uchaguzi. Kwa hiyo hawana sababu yoyote ya kuwashauri nyie kuhusu uchaguzi, kwa sababu CCM kwa mujibu wa maelezo ya Mange Kimambi, majina yanatokaga hapo hivi. Sasa sisi tunafanya uchaguzi, na uchaguzi ni takwa la kisheria, lakini ni takwa la kitume kwa mujibu wa maandiko. Kisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Matendo ya Mitume, Mithali yenyewe, Biblia inatuongoza kufanya uchaguzi. Sijui Qur'ani inasemaje, lakini Mheshimiwa Sauti atakuja kutusaidia. Kwa hiyo sisi tumefanya uchaguzi kweli, uchaguzi kweli kabisa, na dunia imeona. Na bahati nzuri hakuna mtu ambaye amechunwa hata kiwembe, hata mmoja. Mashindano yaliyokuwepo ni ya hoja, wakati mwingine kulikuwa na vioja, lakini hoja zilijibu hoja. Sasa CCM hawajawahi kuwa na utamaduni wa kukubali mawazo tofauti, na hii nataka tu watu wetu wa Chadema muendelee kuwafundisha, wasiwapulu nyie kwamba mfikiri kuchukiana kwa sababu mlikuwa huyu anaunga mwingine na huyu anaunga mwingine. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia tunayopinga kwenye chama chetu ni demokrasia ya rushwa peke yake. Demokrasia ya kunichagua mimi kwa sababu ya fedha, kwa sababu siku nisipokuwa na fedha hutanichagua. Na sisi Chadema, kama mlimsikia John Pambalu anaongea, ndio chama pekee mtoto anamaliza ana graduate chuo kikuu hana 500 anaamini nitafuata uongozi. Kwa hiyo tuendelee kuishi hili, kwa sababu hili ndilo jambo pekee linalotutenganisha na CCM. Ndugu zangu, akina mama mlioko humu, mama zetu, waambieni watoto wenu, toeni hosia kwa watoto wenu kwamba rushwa haiwezi kufanya kazi kwenye familia, kanisani na hata kwenye chama cha siasa. CCM lazima uwe na fedha. CCM ni kama watu wanaopiga nyimbo za mataifa, si tunapiga nyimbo za kiroho. Tukiacha nyimbo za kiroho tukavuka kwenye wimbo wa mataifa tutaumia. Kwa hiyo natoa wito huu. Ninajua mengine tutajadili kwenye vikao vya ndani, lakini tuseme hili kwa ajili ya kuambia CCM hawana audacity, hawana moral authority, wanaita hivyo Waingereza, moral authority, hawana uhalali, legitimacy ya kutujadili sisi. Tuna tofauti, sisi tulitumbukiza kura, wao jina lilitoka wapi? Lilitoka wapi?
Kwenye maziwa.
Hapa mtu alifanya hivi, ndio makamu bisha. Sasa hata yule mwingine aliyetaka kubisha juzi ameshafukuzwa, mmesikia? Amefukuzwa chama leo, hajatukana, hajafanya chochote. Kwa hiyo sisi kwanza tunampongeza yule mzee mmoja yule kati ya wengi kwa kuwa na mawazo tofauti. Mimi nimekutana na wengi wananung'unikia chini.
Kuna mwingine jana alikuwa ananiambia, unajua chama chetu urais umebakwa, lakini usiniseme. Sasa ndugu zangu, chama cha siasa sio jeshi. Chama cha siasa sio taasisi ya bunduki. Chama cha siasa ni taasisi ya vichwa na mawazo. Kwa hiyo sisi tunapobadilisha chama kuwa eneo la kutisha watu, inakosea sana. Sasa tunawakaribisha CCM, na katibu wa wilaya nafikiri anawaandikia barua official ya kuwaalika kwenye mkutano wetu, na katibu wetu wa jimbo na mwenyekiti wa jimbo mchukue hilo, waalikwe kuja kwenye mkutano, kwa sababu sisi tumepata ujio wa kiongozi mkubwa. Wanaweza wakajifunza kama Mungu akiwashushia roho wakaweza kujua mawili matatu.
Kisha kanyaga mbaki CCM.
CCM waalikwe kabisa. Tena waalikwe mwenyekiti na katibu na wengine wote wajumbe wa ile wanaita kamati ya nini ya siasa Waalikwe na waambiwe vizuri kwamba sisi tunawapenda, matendo yenu ndio hatupendi.
Kamati ya siasa.
Hali ya ndani ya chama, kuna watu wanasema kuna mgawanyiko. Mimi nataka tu niwatoe wasiwasi waandishi wa habari. Sisi Chadema mkoa wa Mara zimeenda zimepigwa kura, zimerudi, tumemaliza. Kama nilivyochaguliwa mimi, nilivyowaambia watu wakati naanza uongozi, niliwaambia ambaye hakunipigia kura alikuwa na haki yake, na aliyenipigia kura alikuwa na haki yake. Wapo waliokuwa timu mitano tena, na tulipokuwa mabadiliko, sasa ni timu stronger Stronger Hakuna timu ya Mbowe humu wala timu ya Lissu.
Together. Together.
Timu hii ni ya chama. Kwa hiyo wale wabashiri wa kule nje wakina CCM wale, mwambieni Chadema ndio hii, na kukiwepo na jambo letu lazima tushirikiane. Tunaelewana ndugu zangu?
Ndio.
Wangapi ambao tunaelewana? Mzee Wasira sitamjibu kwa sababu ni mzee. Ni mzee. Kibiolojia mzee Wasira hatakiwi kutwishwa mizigo mikubwa mikubwa. Nikimjibu sioni sababu ya kumjibu. Lakini tu nataka tu nimuombe aelewe kuna sisi Chadema tunaita wazee ni nini?
Hekima na busara.
Wazee ni hazina ya hekima na nini? Na busara. Asifanye mambo, asifanye kazi ya UVCCM. Amepata position katika umri wa uzee, anatakiwa ajue. Maandiko yanasema, wakati Mtume Paulo anaandika, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo achana na imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Jambo la msingi katika maisha, unamalizaje mwendo? Asimalize mwendo vibaya kama Mungu amempa fursa. Unapokuwa kiongozi wa chama, nafasi ile pia unaweza ukaitumia kumwakilisha Mungu. Mzee amekuwa na mambo ambayo ni mioto, yani mishale ya mioto, yani ulimi wa moto. Yani ulimi wa mzee ni wa moto, sio siasa. Ile sio siasa. Tukitengeneza aina ya imani ambazo ni za kishetani, kwamba mtu ukiwa kwenye siasa eti ni podium au ni jukwaa la ku blast mambo yoyote yoyote bila kumshirikisha Mungu, tunakosea. Ninaamini Mungu ataendelea kuzungumza na Wasira, aachane na mambo ya vijana, afanye mambo kwa umri wake pia. Amalize mwendo, amalize mwendo vizuri. Ninamkumbusha Kinana hakuwa mjinga, ameachia ile nafasi. Mangula alikuwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Hatujawahi kusikia Mangula, hata Tarime hapa amekuja several times. Ingelikuwa ni imani yangu kwamba Wasira akija mkoa wa Mara tuweze kwenda kuvuna mambo ambayo sisi hatuyajui kwa sababu ya umri wake kutoka kwake. Sasa naenda kuvuna nini? Anatuita vibaka, anaita Tundu Lissu kibaka, anaita vijana wa Tarime Mercenary. Kwa wale msiojua, mercenary ni makundi ya kukodi yanayofanya kazi zisizohusu patriotism ya kwao. Yaani kwa mfano, mtu anachukuliwa kutoka nchi fulani anaenda kupigana vita kwenye nchi. Yaani sisi tutolewa hapa tukapigane vita Kenya. Sio vita kwamba sisi tumeenda kama jeshi la SADC. Tumeenda kwa sababu tumelipwa. Ndio tunaitwa mercenary. Anaitwa Tundu Lissu kibaka. Kibaka ni mtu anayechukua kitu kisichokuwa. Sasa vice versa is true. Sasa Wasira apime kimizania vibaka ni nani, alafu atajibu mwenyewe akiwa amelala nyumbani kwake. Kijana wake tunamjibu hapa kwamba tunamkumbusha tu aende leo ajiulize, Lissu amewahi kuchukua wembe ya nani? Acha kalamu ina hela nyingi, wembe Lissu amewahi kuchukua ya mtu? Nauliza nyie, amewahi kuchukua ya mtu? Sana sana Lissu kesi alizonazo ni za kutetea watu. Kwa hiyo sisi hatuna vibaka wala hatuna mercenary. Na mzee Wasira tutaendelea kuheshimu umri wake kama ataendelea kuzungumza mambo yanayoendana na umri wake. Akiendelea kuzungumza mambo yanayofanana na mtu aliyepoteza focus, tutamjibu au tutamcontain kwa kumfanyia maombi Mungu amtoe kwenye dunia ile aliyoko. Mimi nafikiri nikomee hapo kwa sababu ile ni mzee wangu na kweli kabisa. Na Chama cha Mapinduzi kina mfumo, kina washauri, kina ofisi ya makamu mwenyekiti. Haiwezi kuwa tu eti mtu akiamka tu speech ni ile iliyotoka kichwani kwake. Hata makanisani jamani, tunapoenda somo linaandaliwa. Ukiingia shule ya Sabato huwezi kuja na somo la nchi za mbali, wewe unakuja na somo la nchi za hapa wakati umeambiwa hapo soma somo la nchi za mbali. Kwa Wasira ajifunze, wale watu wake wa ofisini wamsaidie mzee, wasimwache tu anapuyanga anakwenda vibaya, sio sawa sawa. Niwakaribishe viongozi wote, la mwisho, wanaokuja mkoa wa Mara. Tungetamani waje kwa watu kwa wingi, kwa sababu ideology kama hii aliyokuja nayo mzee wetu ni ya kuchafua taswira yetu. Sisi walimu tuna kitu tunaita labeling. Yeah, mtu anafundisha mtoto alafu anasema wewe unaleta kiburi kama cha babako. Unamtengenezea yule mtoto, unamlebo ili walimu wengine wamuumize. Sisi walimu tulikuwa tunapinga hiyo kitu inaitwa labeling. Wasira anachotufanyia, msifikiri vijana wa CCM kinawahusu vijana wa Chadema. Anasema vijana wa Tarime. Kuna siku mtu ataenda sehemu ataandika jina kama sisi wale ambao hatubadilishi majina, anaandika Chacha Mwita, anataka kulala labda hoteli fulani, labda Kagera, ataambiwa hao watu tunasikia huwa wanakuja wakiwa wamekodiwa, utanyimwa chumba. Au unasema uongo ndugu zangu? Yeah. Sasa mzee anafanya label. Sasa hutakuwa unaenda kwenye vyumba unasema mimi nina kadi ya CCM. Once a lion, always a lion. Kama amesema hivyo, once a snake, always a snake. Vijana wa CCM mwe wa kwanza kulani ile kauli. Iko siku sisi kweli ni vijana watafutaji, utaenda kutafuta mahindi, sijui Katoro, si wapi, mtu atasema nimeona Mkuria anaingia kwenye hiyo hoteli, au watu mbona wameingia sita? Hao watu watakuwa wamekuja hapa kwa ajili ya fujo. Na waandishi wa habari wa Tarime, mjue na nyie, labda Karoli anayejiita Karoli, sisi kule hatuna Karoli, lakini kama unajiita Karoli nani Chacha mwisho watasema aha, hata huyu ni wale wale. Utanyima chumba ukiwa umeenda kufanya kazi ya uandishi. Kwa hiyo tunaomba sana ile kauli kwa kweli ikemewe na kila mtu makanisani na kila sehemu, kwamba sisi sio watu wa fujo, na chama chetu kina mfumo unaitwa Chadema Family. Chadema nini? Family. Chadema is a family nationwide, kwenye kanda na kwenye mikoa. Ndio sababu mnaona tuna katibu wa kanda hapa, tuna mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda, tuna mheshimiwa Angela hapa katibu wa kanda wa wanawake, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa yupo, Sisi tukiwa na jambo letu, kuna uchaguzi mdogo Igunga, kwa kweli tunaenda, hatuendi kupiga mtu na hatuna hiyo rekodi.
Hata wao wanaenda.
Na sisi pia tunakutana nao. Mimi nimeenda uchaguzi wa Manchira, wale tuliokuwepo tunafanya uchaguzi wa Manchira pale, CCM walikuwepo wengi kuliko sisi, si ndivyo katibu? Kwa hiyo uchaguzi wowote ule ni kama harusi, ni kama tunaita nini, kurate, yani yowe imepigwa sehemu, lazima tuende, lakini kupigana hatujai kupigana. Kwa hiyo lile kama ni yule mwenzake yule aliyekuwa pale anatikisa tikisa kichwa hivi ndio alikuwa anamdanganya yeye, labda ndio alikuwa anafanyaga hiyo kazi, sio sisi, sio sisi. Na wafanye mambo ya chama chao, wasihangaike na Chadema. Sio hoja, wazungumze hoja za wananchi. Barabara ya Mwanza Sirari, kama wewe sio, nafikiri mheshimiwa Kirigina amepita kama Busega hapo kabla hujaingia Magu
Mashimo utafikiri migomba inataka.
Masanza kona yote hiyo ni aibu, hata tutakiwi kuzungumza. Barabara ya Tabora, barabara ya Nzega, barabara ya Shinyanga, tuseme mpaka jamani, unakutana na shimo, unaweza kupanda mgomba, au unasema uongo?
Kuanzia alama.
Mashimo mengine yako kwenye daraja, yani hili daraja barabara, yani shimo liko hapo hapo. Hebu imagine gari ikipiga lile shimo ikakata mfumo, gari linaingia wapi? Haya ndio mambo Wasira anatakana jadili. Sisi tuna evidence za vijana waliouawa hapa mgodini hapa kwa mamia. Tujadili hayo mambo kwamba anatusaidiaje kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CCM taifa, asituambie sisi ni mercenary. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wenye uoga kuhusu mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara ni mkoa safi sana kijiografia, kwa maana ya weather condition, hali ya hewa, kwa ukarimu wa watu wenyewe, kuanzia Bunda mpaka mwisho wa boda mpaka Nyanungu mpaka mwisho wa mpaka wa kuingia Kirongwe mpaka Sota mpaka Balili mpaka Nyatwali. Sisi ni watu safi. Kwa hiyo mtu yeyote, ninatambua kuna watu watamleta makamu mwenyekiti kutoka kila sehemu, ninawakaribisha bila uoga, na naamini BAWACHA wetu ambao mko humu na BAVICHA na wazee mtawapokea vizuri. Ninazo taarifa za kwamba watakuja viongozi wa mikoa, Mheshimiwa Isakwisa Tobias Lupembe na Alfred Sotoka, mwenyekiti wa mkoa wa Songwe na mwenyekiti wa mkoa wa Rukwa watakuwa hapa. Lakini pia yupo mwenyekiti wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Onesmo atakuwepo. Lakini pia atakuwepo mwenyekiti wa mkoa wa Kagera mzee wetu Gratian Mkoba, mnamfahamu, alikuwa kwenye chama cha walimu Tanzania, nafikiri mnamfahamu wengi, naye atakuwepo. Lakini pia tuna confirmation ya katibu wa mkoa wa Tabora atakuwepo, viongozi mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma atakuwepo, mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza atakuwepo, mwenyekiti wa mkoa wa Geita atakuwepo. Kuna viongozi wa mabaraza wengi sana wanakuja, na BAWACHA nafikiri mnajua pia wapo BAWACHA wanakuja hapa kutoka mkoa wa Dar es Salaam na wako barabarani wanakuja. Sasa ombi langu kwenu akina mama na vijana na wazee tulioko humu, kila mtu abadilike kuwa kamati ya mapokezi kwa ajili ya kuhosti ndugu zetu. Mkoa wa Arusha pia watakuwepo na Manyara watakuwepo, wengine atakuwa anajua katibu wa kanda. Ratiba kama ambavyo ilitolewa na mwenyekiti wetu wa jimbo juzi, nilimfuatilia kwenye vyombo vya habari. Sisi tunafanya tu kukazia, na hapa nazungumza kama mratibu wa hafla na ibada ya maombezi pale nyumbani kwa mzee. Wale wanaojua baba alikuwa na familia na alikuwa na mji. Kwa hiyo pale kutakuwepo Na ibada ya shukurani, lakini pia maombezi kwa ajili ya Mheshimiwa Heche. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuwa tayari, nafikiri watapanda na msafara kesho. Kwa hiyo wote mnakaribishwa. Nikisema mnakaribishwa, mnaelewa kwamba sio kwamba uwaze nikifika naenda kula wapi. Tunaelewana vizuri jamani? Lakini mambo yote yaende kwa mujibu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mkifika pale, vile vitu vyote vinavyopaswa mwanadamu apate, vinavyotakiwa kwa sheria za Mungu vitakuwepo. Kwa hiyo karibuni sana pale. Lakini kesho kutwa tarehe 13 pia tutakuwa na ibada sasa, itaanza pale saa 3 kamili asubuhi na itaongozwa na kanisa lenyewe na maaskofu wengi ambao wamethibitisha kuwepo na maimamu wamethibitisha kuwepo, maana wanapokusanyika watu na mimi nipo, maandiko yanasema sio. Kwa hiyo mimi ninaamini tumejipanga vizuri kabisa kiusalama na kila kitu, ndio sababu hamjaniona sana huku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa mimi nitaendelea kuratibu pale tukiwa na Mlimi, lakini viongozi wa chama wengine wameshachukua position pale, na naamini baadaye mwenyekiti wa BAWACHA kanda atawachukua wengine humu ili mchukue position. Nitawaomba wote tubadilike kuwa kamati. Kwa hiyo tarehe 13 kutakuwa na hiyo ibada kuanzia saa 3, ambao pia ni na pia na chakula cha pamoja na wananchi wote bila kujali nini jamani. Kwa hiyo ikiwezekana tuiite ni ibada pia ambayo inahusu wageni wote. Sasa kuna wale watu ambao wana tabia ya kumuona wao hawatualikaji, lakini wakiona sisi ndugu yao amekuja kwetu anaanza eti wewe ulikuwa kule kwa Heche, wewe ulikuwa kule Chadema. Wao si hawajawahi kutualika jamani. Sisi tualike wote, tualike wote, wote ni ndugu zetu. Maana tukila nao pamoja yawezekana tukawa wamoja, lakini tukiomba pamoja Mungu atatuunganisha tuwe wamoja. Na tutafanya mpaka saa 8, saa 7 au saa 8. Baada ya hapo nafikiri BAWACHA ndio mtaongozana na makamu mwenyekiti. Sasa tunawapa hiyo itifaki sasa kutembea naye kwenda uwanjani. Kwa hiyo ninyi ndio mtaenda kwenye uwanja wa mkutano. Mapokezi mengine yataanza Bunda, eneo la Nyatwali, Nyatwali. Wataondoka na makamu mpaka pale uwanjani pale nani barabarani kwenye eneo la stendi ya zamani. Kwa pale pia kutakuwepo na kusalimia watu wa Bunda, lakini pia atakuja moja kwa moja. Mapokezi mengine ya hapa nafikiri yanaratibiwa na jimbo sasa. Kwa kuhusu kuingia ni kesho, na wageni tutakao kuwa nao ni hao. Ombi langu ni kwamba ninyi viongozi wenyeji, sisi ni kamati. Ukiona kiti apewe kiongozi mgeni bila kujali level yake ya uongozi. Tunaelewana vizuri? Awe ni mwenyekiti wa tawi la Ubungo, nimesahau kusema atakuwepo pia mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo na Ilala.